Tumepokea taarifa ya kusikitisha kidogo ambayo nadhani wengi waliitarajia, lakini si kwa mazingira ambayo yamejitokeza. Na hii inamhusu msanii wa kizazi kipya anayefanya miondoko ya kughani mashairi kwa mwendo wa rap, ambaye anafahamika vyema kabisa kama Rahisi wa Kitaa vile anavyojiita. Anajulikana hivyo kulingana na nature ama aina ya maudhui ambayo huwa anayaweka katika nyimbo zake. Tunafahamu tangu tumeanza kumsikia amekuwa ni mtu wa kusema watu kwenye ukweli, na ni mtu ambaye amekosa ile hofu ya kuzungumza kile ambacho wengine pengine wanakihofia na huwa hawako tayari kukizungumzia, lakini huyu jamaa yeye amekuwa akijitoa kimasomaso mara nyingi sana. Anaitwa Nay True Boy, Nay wa Mitego. Amekutana na jambo ambalo nadhani wengi hawakulitarajia kwa ukubwa huo, japo inawezekana ni kitu ambacho kimezoeleka kwake kwa sababu ya aina ya maudhui anayoyafanya. Hivi karibuni aliachia wimbo wake mpya ambao anasema unaitwa Amkeni, na ni wimbo ambao kiuhalisia una maudhui tata sana. Amezungumza vitu vingi sana ambavyo vinaendelea nchini kwa sasa, hasa upande wa kisiasa, uongozi na dini kiasi. Na maneno mengi ambayo ameyazungumza ama mashairi mengi aliyoyaweka kwenye nyimbo hiyo ilikuwa inalenga ama yalikuwa yanailenga serikali ya awamu ya sita moja kwa moja ambayo inaongozwa na mama Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa kupitia mkanganyiko wa mashairi yake alipokea wito BASATA kwamba anatakiwa kufika mara moja ili waweze kuzungumzia aina ya maudhui ya wimbo huo na waweze kuwekana sawa. Kwa bahati mbaya aliweka katika ukurasa wake wa Instagram kwamba aliitwa, aliomba kufika BASATA kwamba na Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania, lakini kwa bahati mbaya alikuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, hivyo aliomba afike siku iliyofuata. Lakini baada ya hapo akaja kutujulisha ujumbe kwamba amebaki mwenyewe, watu wake wote wa karibu wamemkimbia mara baada ya kuitwa. Ni alishare pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo alisema, nimebaki mwenyewe, watu wangu wa karibu wote wamenikimbia, timu yangu yote ninayofanya nayo kazi wametimka, my manager naye kaondoka. So ni moja kati ya ujumbe ambao ulionyesha ni masikitiko makubwa sana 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 kwa Nay wa Mitego. Sasa hiyo sio kubwa, kubwa zaidi ni baada ya hapo Nay akaja akashare tena ujumbe ambao unaonyesha kabisa kwamba wimbo wake umepigwa rungu, umefungiwa kabisa, na si katika labda radio stations peke yake ama katika vituo tu vya runinga, hapana, bali mpaka channel ama zile ambazo zinarusha maudhui mtandaoni. Barua ya TCRA ambayo ilimlazimu ama ikitoa taarifa kwa umma na vyombo vya habari kutopiga wimbo wa Nay wa Mitego unaoitwa Amkeni ilitoka mapema jana, ambayo hii inasindikizwa ama inaambatana na taarifa ama matakwa kutoka Baraza la Sanaa Tanzania. Naomba nikusomee barua aliyoiandika bwana I mean walioiandika TCRA kwenda kwa Nay wa Mitego ambao ameshare nasi. Imesema hivi: yahusu vyombo vya habari kutopiga wimbo wa msanii Emmanuel Elibariki Kingu kwenye mabano Nay wa Mitego uitwao Amkeni. Rejea kichwa cha habari hapo juu. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imepokea taarifa kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuzuia wimbo uitwao Amkeni uliopigwa na mwanamuziki Emmanuel Elibariki Nay wa Mitego kutopigwa katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Narudia hapo, kutopigwa katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Aidha, kwa mujibu wa BASATA, maudhui ya wimbo huo yana mwelekeo wa kutaka wananchi wasiwe na imani na serikali, kuchochea wananchi kuwa na mapokeo hasi juu ya utekelezaji wa mipango ya serikali yao kwa ujumla, na kuwa ni wimbo wa uchochezi baina ya serikali na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wake. Hivyo, kwa barua hii TCRA inaeleza chombo chako cha habari kutopiga wimbo huo. Tafadhali zingatia maelezo. Ikasainiwa hapa na kaimu mkurugenzi mkuu John W. Dafa, ambao nakala imetumwa kwa katibu mtendaji Baraza la Sanaa Taifa, jengo la utumishi, barabara ya 8 Kivukoni, sanduku la barua 4779, Dar es Salaam. So ni wazi kabisa kwamba tayari tena Nay amejikuta matatizoni tena kwa mara nyingine tena, wimbo wake umepigwa pini na ni wimbo ambao kiuhalisia ulikuwa na mitazamo hiyo na ilikuwa na Kila mmoja aliutafsiri kwa namna yake. Amezungumza mambo mengi sana humu ndani yanayohusiana na mambo ya mikataba, lakini pia amezungumza namna ambavyo nchi inaendeshwa. Ni ile yule Nay ambaye tunamfahamu katika mambo ya kisiasa. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti mara baada ya maamuzi haya, ingawa wengi wanasema tulitarajia kwa kile alichokizungumza mle ndani, ilikuwa hakuna namna BASATA na TCRA wamwache salama Nay wa Mitego, kwa sababu alizungumza mengi sana. Wengine wanasema alipitiliza, wengine wanasema uhuru aliouacha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, uhuru aliouacha wa kuzungumza Nay amepitiliza mle ndani. Sina hakika kama kila mmoja anaweza kawa sahihi, ila tunafuata yale maelekezo na mamlaka husika ambazo ziko chini ya hiyo. Lakini hii ni nyundo nyingine, si mara ya kwanza kwa Nay wa Mitego kupigwa nyundo kama hizi. Nyimbo zake nyingi zimewahi kufungiwa, lakini wakati mwingine amewahi kujikuta mpaka matatizoni akikamatwa na polisi kwa ajili ya kwenda kutoa maelezo. Safari hii ameitwa kistaarabu BASATA. Mmoja kati ya wasanii ambao aliwataja katika kuandaa ama uandaaji wa wimbo huo alimtaja Roma Mkatoliki, ambaye na yeye mlengo wake ni ule ule, ingawa Roma yeye moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine anaonekana yuko karibu sana na chama cha upinzani kwa maana ya Chadema. Kwa Nay anasema hana chama kabisa na wala hataki kuwa na chama kwa sababu asilimia kubwa walioko kwenye hivyo vyama ni wanafiki, huwa si wasema kweli, ni wanafiki na waoga vile vile. So yeye huwa anasema anasimama yeye kama yeye kuwatetea wananchi wa Kitanzania, na alitoa taarifa mapema kwamba itakapofika tarehe fulani watu wote wasimame, anataka kulihutubia taifa. Nadhani hiyo ndio hotuba yake ambayo na yenyewe imepigwa pini, imepigwa rungu na TCRA, lakini pia imepigwa rungu na BASATA ambao wao ndo wanasimamia sanaa ya Tanzania kwa ujumla. Roma alisema hamjui Nay, yeye anategemea muziki aweze kuendesha familia yake. Hivyo BASATA yeye amekuwa mtu mwema na wala hamjui kabisa Nay wa Mitego. Kwa nini alisema hivyo? Ni baada ya mahojiano ambayo aliyafanya Nay wa Mitego kupitia East Africa Radio, ambapo alizungumza wazi kwamba katika ubeti wa pili kuna baadhi ya mistari ambayo Roma Mkatoliki alishiriki katika kuiandaa. Alisema wakati anaandaa amemaliza ubeti wa kwanza, akawa amempigia Roma akitaka kupata mawazo mapya. Wakati wanazungumza akawa amezungumza mistari miwili mitatu hivi ambayo ni kweli kama ilivyo ye mwenyewe Nay wa Mitego akaiweka katika wimbo wake. Wakasema hii watu wengi walikuwa hawafahamu, lakini Nay wa Mitego amemuhusisha Roma katika kuiandaa nyimbo hiyo. Sambamba na hilo, Roma alivyobisha watu wengi walienda pale katika comment kwa sababu ilionekana dhahiri kwamba ni utani na ni kejeli kwamba yeye amekuwa mwema na ni mtu ambaye amebaki bila kuzungumza mambo yoyote yanayohusiana na nchi. Amekuwa mwema kabisa kwa BASATA kwa sababu hataki kufungiwa. Lakini kwa Nay bado rungu liko pale pale. Hiyo nyimbo yake haitoruhusiwa kuchezwa mitandaoni, lakini pia haitoruhusiwa kucheza pia katika maeneo ya vyombo vya habari, kwa maana ya hapa tunazungumzia radio, tunazungumzia runinga, tunazungumzia pia vyombo vya habari vya mtandaoni. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Weka comment yako hapa. Wapi Nay alipokosea? Je, amevuka mipaka kiasi gani? Ama ni nini kinachoendelea? Tuachie ulimwengu kwenye ulimwengu wa comment na sisi tutajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.